Au shirika la utafiti la Infotrack limempa umaarufu wa 9% peke yake katika mbio za ugavana kaunti ya Mombasa, lakini yeye anasema yeye na mpinzani wake wanakaribiana na ikiwezekana huenda amemzidi japo kwa kiduchu. Tunazungumza na Seneta Hassan Omar ambaye ni mgombea wa ugavana katika kaunti ya Mombasa kupitia chama cha UDA. Seneta, karibu sana, na tuanze hapo hapo.
Infotrak ni taasisi ya ODM. Mama yule wakati wote kwame akitafsiri ama akitabiri Raila kushinda, na kuna siku hushinda. Raila siasa yake ni ile ile ya zamani. Peperusha kura za maoni, pata mashirika ya kuaminika kama NTV, kama Nation, katika ushirikiano wa kutoa huo urongo, unaleta kama msisimko, alafu unakwenda unaenda
Natumai unatoa mfano tu.
unaenda katika hafla ya zile TB Mtialala rallies, unapata ile euphoria, unakuwa rais ama unapata ushindi katika nafasi fulani. Lakini hizi mambo za kura za maoni, mambo ya sijui kuwa na sera na TB Mtialala bila sera, ni siasa ambazo bila shaka sasa
Kwa hiyo huamini kwamba uko 9% Mombasa?
sisi tuko na zetu pia ambazo hamukuzi chapisha, zinanionyesha niko na 53 na mpinzani wetu yuko 21. Iko nyingine pia ilitoka inanionyesha niko na 46, mpinzani wetu ako na 41. Kwa hivyo ziko kadha. Wewe unaweza ukashiriki na ukaamini ile ambayo unasema unataka kuamini.
Mtu unataka.
Kila mtu ako na taasisi yake na kila mtu anaamini pale anapotaka.
Aha, tutakuja kwa hayo
Lakini polling yenyewe, ile kura yenyewe itapigwa tarehe 9. Na itakwambia, nakupatia uhakikisho wangu, mimi si Mungu, lakini naweza kutabiri katika hali ya kisiasa hizo hazitakuwa ndio matokeo.
Haya, tuyaache hayo kidogo. Tutarudi katika kivumbi cha ugavana Mombasa, lakini tuanze tu na habari ambazo zimegonga vichwa vya habari kitaifa. Umeona katika siku mbili tatu zilizopita kuna mvutano mkubwa kati ya IEBC na DCI. Kuna wasiwasi kwamba haya yote pengine yanaashiria dalili mbaya kuelekea uchaguzi mkuu. Sijui hisia zako.
Ni mchecheto tunaita katika lugha zetu za Kiswahili. Kuna tumbo joto limetanda ndani ya ule muungano sisi tunaita wa kuzimia. Manake wameona kwamba sisi kiumaarufu tuko mbele sana, na ule muda uliobaki kuweza kupindua umaarufu wetu si rahisi. Kwa hivyo sasa wanaweza kuleta tetesi, wanajaribu sana kutumia lile register linaitwa manual register. Kwa hivyo wanajaribu kusabotage ile kitu inaitwa ICT infrastructure ili wapate fursa ya kuweza kutumia lile manual register ili waweze kukarabati hizi kura. Manake Raila mgombea wa Azimio alienda na kushirikiana na Uhuru kwa vile deep state imsaidie, na katika huo ndio nafikiria ni baadhi ya ule msaada ambao deep state ambao wanataka kufanya.
Kuna wale seneta, kuna wale ambao wanaamini kwamba kadhia yote hii na Venezuela ambao wamekuwa wakitajwa wana mfungamano na Kenya Kwanza.
Hizo ni propaganda. Raila kila saa akiwadia karibu na election na akijua anashindwa, anawatayarisha wafuasi wake kuwa na ule mtazamo kwamba kura imeibiwa. Na la pili pia ambalo tunaliangazia na jicho zaidi la ile ukakamavu ni hili swala kwamba wanataka kusema kwamba hatujajitayarisha kikamilifu kiuchaguzi ili Uhuru aongeze muda wake ama muhula wake. Waseme ICT hakuna, hii maandalizi hayajakuwa, kwa hivyo waanze kusukuma kwamba uchaguzi uahirishwe.
Kwa jibu la haraka sana, maanake nataka tupate mapumziko ya kwanza, tulikuwa tumeyaruka. Kuna hofu kwamba hatutakuwa na uchaguzi Agosti 9, unaamini hivyo?
Kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8, yoyote atakaye kuhudumu katika kiti chochote kando na uchaguzi atakuwa anahudumu katika hicho kiti kando na sheria na kando na matarajio. Kwa hivyo kama wewe ni amri jeshi mkuu, hakuna jeshi linaweza kuchukua amri yako ambayo itakuwa haina msingi wa kisheria. Kwa hivyo Uhuru tarehe 9 mwezi wa 8, tarehe 10 hatutaraji kumuona State House.
Haya, mpenzi mtazamaji, ndio hayo kuhusiana na habari hizo za kitaifa. Sasa tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa na mazungumzo mapana kuhusiana na siasa za Mombasa, hasa kaa la moto.
The Communications Authority of Kenya, CA, regulates the broadcasting industry, promoting development of local content and ensuring responsible use of broadcasting platforms for national good. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum.
By Garnier. Naturally.
You get a card, you get a card, and you get a card.
For starters, how about a debit card that's linked to your bank account on a great mobile banking app or *522#? You can enjoy a free and secure way to pay and also avoid the hassle of cash withdrawals. And even better, if your card has this symbol, you can just tap and go. And our debit and credit cards are new symbol points that you can redeem for cash, bill payments, travel, and airtime. Visit your nearest KCB branch today to find out more and apply for your card.
We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion?
Smoothness, scent, glow.
Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na KigodaChako. Tunaendelea kuzungumza na Seneta Hassan Omar, mgombea ugavana kaunti ya Mombasa kupitia chama cha UDA chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza. Na tuende moja kwa moja katika siasa za Mombasa na pwani kwa ujumla. Kumekuwa na wasiwasi kuhusiana na hali halisi ya kisiasa na usalama wa uchaguzi katika eneo zima la pwani, na Waziri Matiang'i katika siku zilizopita amesema huenda kukawa na kaunti mbili ambazo uchaguzi huenda ukaakhirishwa kutokana na ukosefu wa usalama. Katika kaunti ya Mombasa, magenge haya ambayo yamekuwa yakizusha fujo na kuzusha tumbo joto miongoni mwa wakazi, unazungumzia vipi?
Yale magenge ya kihalifu hawajahusika na masuala ya kisiasa hata kidogo.
Lakini uhalifu na siasa na usalama kuna uhusiano mkubwa, Seneta.
Kuna uhusiano, lakini wale watu wanakwenda wanapora kina mama usiku. Wamekuwa wakifanya hayo kwa muda wote kabla hata uhalifu hujaanza, I mean, kabla hata muda wa siasa hujaanza. Kwa hivyo mimi nafikiria wanajaribu kutanda swala la hofu. Ndio katika ule ufuasi wa wetu wa Kenya Kwanza, wanataka kuleta kitu inaitwa voter apathy ili watu watupilie mbali ile hamu na kura. Manake sisi tunajua kwamba wengi wakijitokeza, wengi watakwenda kupiga kura dhidi ya chama ama muungano wa Azimio. Kwa hivyo yeye badala ya kuimarisha usalama anaanza kutia hofu ama kutandiza hofu. Matiang'i wala mtu yote hana uwezo kabisa kuakhiri uchaguzi mahali popote. Tarehe 9 mwezi wa 8, kila aliyezuilia kiti cha uchaguzi wa aina yoyote lazima aondoke katika hicho kiti. Rais wa taifa la Kenya kama hataki kuondoka, atoe mamlaka kwa spika wa bunge.
Kama utachaguliwa gavana wa Mombasa, hili swala la usalama utalishughulikia vipi?
Sisi usalama kuna proactive na reactive. Ile proactive ni kuhakikisha tumeimarisha hali ya ajira, tumerudisha bandari ili imarishe zile kazi zilizopotea, na katika ule mtandao wetu ama ile msukumo wetu wa bottom up, ambapo tutakwenda tupange vijana katika makundi ya kibiashara ili tuweze kuwahami na upaji, yani working capital, waweze kuendeleza hali zao za kimaisha. Tukiwatoa vijana katika maskani, tuwapatie hali ya afueni na ajira, basi kwa idadi kubwa umeweza kukabiliana na hili jambo la ukosefu wa usalama. La pili ni kuongeza surveillance, kuweke cameras, tuweze kuwa na patrol cars tuziongeze, na kwa hivyo tupatie ufadhili zaidi idara ya polisi, na sio tuwe tunainyima. Sisi msingi wetu itakuwa katika mambo matatu. Tutaimarisha idara za polisi ama za usalama ili tuwe na nchi ambayo is safe and free kwa Wakenya kuendeleza shughuli zao. Hali ya elimu ili tuwe na Wakenya ambao wako na utaaluma na wanaweza kujitegemea kimaisha, na masala ya afya.
Unaamini Seneta kwamba hawa vijana na haya magenge ya kihalifu yananawiri na kushamiri kwa manufaa ya wanasiasa wakati mwingine, hasa wakati huu wa kampeni?
Mimi siko katika, hatuna magenge yote ambapo sisi ambayo tumeyachukua moja kwa moja. Labda kuna watu wanatupangia sisi na Matiang'i anataka kutumia hiyo kama fursa ama kisingizio ya kuweza kuleta kama ni zile zinaitwa nini, emergency laws, aweze kuleta curfews na kuathiri hali ya kisiasa na kutatiza. Lakini Uko uhalifu ambao tumekuwa tukiujadili na tukikabiliana nao, na nafikiria haukwenda moja kwa moja unless kuna mwanasiasa ambao wengi watakuwa labda ni kutoka Kenya kutoka Azimio ambao wameingia na mchecheto na wasiwasi na wanataka kutumia hiyo fursa kuleta ghasia.
Swala la bandari, manake kumekuwa na mdahalo na mjadala mpana kuhusiana na nini hatma ya bandari kavu ya Naivasha iwapo Kenya Kwanza itachukua mamlaka nchini, lakini vile vile katika kaunti ya Mombasa.
Tarehe 9 tunapiga kura, tarehe 10 tunatangazwa washindi kwa mapenzi ya Mungu. Siku tukiingia ofisi siku ya kwanza, bandari inarudi kupitia amri ya urais, executive order.
Ina maana kwamba bandari ya Naivasha mtaifunga.
Bandari ya Naivasha hatuifungi. Hatuwezi kupeleka rasilimali ya kutoka bandarini katika shamba la mtu binafsi. Kama rais ambaye itakuwa wakati huo ni rais wa zamani anataka kuendeleza biashara ya industrial park katika shamba lake, atumie njia ya soko huru, is a free market, ende sio atumie policy na njia za kiserikali na executive order na nafasi yake ya urais katika kuathiri biashara za wengine. Kama anataka kucompete, sisi hatutomdhuru Uhuru katika kucompete na free and fair market. Lakini huwezi ukaanza kuamrisha watu wapeleke mizigo katika shamba lako ili uathiri bandari ya Mombasa.
Kwa insafu na kwa uadilifu kabisa, nini hicho ambacho unadhani kimefanyika vibaya sana, ama ni huduma zipi ambazo unadhani zimeathirika vibaya sana katika kaunti ya Mombasa ambazo wewe ukiingia utazipa kipaumbele maalum?
Hakukuwa na huduma aina yoyote mwanzo. Hali ya mazingira, waste management, Mombasa ilikuwa chafu kwa ajili wali design a waste management system kuweka malori ya kibinafsi na wao na washirika wao na marafiki zao na wa familia kupata kandarasi kama hizo, na tukawa na uchafu katika Mombasa nzima. Sasa hii tumezibaziba tu, tumekwenda tukafukia ile mnara, Kibarani na tukachukua ile dump site tukapeleka mahali kwingine kwa maskini. Sisi tunataka kuwa na comprehensive waste management system. Tunataka kuimarisha.
Kama unavyosema kwamba hakuja kuwa na huduma zozote, huoni pia unafaa kubeba jukumu kwa sababu uliwahi kuwa seneta na kazi ya seneta ni kuhakikisha kwamba unaangalia.
Nilimshurutisha sana, nilimleta mpaka Senate kumuuliza mambo ya waste management, mambo ya huduma za afya, tukamuuliza masala ya maji. Kwa hivyo ya zile huduma ambazo ni za kimsingi, masala ya maji
Kama seneta ulifanya nini kuhakikisha, mbali na kumuita na kumhoji bungeni Governor Joho, ulifanya nini kivitendo kuhakikisha kwamba Mombasa inaendelea wakati huo ili upewe nafasi sasa?
nilizungumzia kila mahali, nilijaribu kumobilize watu wa Mombasa kukataa ule ufujaji, lakini upande mwingine kukawa kuna mtu mwingine anampa huruma zaidi, anamgonga kwa masala ya kibinafsi ambaye ni Uhuru Kenyatta, akampatia umaarufu, lakini kwa utendakazi hakuna mtu wa Mombasa alimpigia kura ya mara ya pili. Kwa utendakazi walimpigia kwa ile huruma kwamba amepigana na Uhuru Kenyatta, na alituambia wakati ule ndugu yetu wa Katrina kwamba bandari inaenda Mombasa, inaenda Naivasha. Akajiita mtetezi, lakini baada tu kushakwenda yeye ndo akawa mtapeli wa kwanza kupata kandarasi ya kuishindikiza hiyo bandari na huduma za bandari kwenda hapa ICD na baadaye kuelekea Naivasha.
Chama ambacho kilikupeleka bungeni kama seneta, chama cha Wiper, sasa kinamsukuma Mike Mbuvi Sonko kuwa gavana huko, na bila shaka hili ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa katika majukwaa ya kisiasa. Wewe unazungumziaje Sonko kuja katika kinyang'anyiro cha ugavana?
Ako na haki akipatiwa kibali aingie katika mchuano wa useneta au governor. Sisi hatuna wasiwasi wa aina yote. Sisi tunajua ile ngome yetu kama UDA na Kenya Kwanza iko thabiti. Kwa hivyo pale pataka fact hiyo ndio huenda akatupatia sisi mahali pa kupenya zaidi, lakini wale wanajaribu kupanga njama za kumdhulumu na kumkashifu. Hawezi kuwa Sonko ni mzuri wakati anamtetea Uhuru Kenyatta na Hague, wakati anapiga mikuta mangumi, lakini siku akiwa na azma yake mwanafikiria kumregesha jela, mwanafikiria sijui alifanya hivi, alifanya vile. Na hata mtazamo wetu sisi kama Kenya Kwanza hatukutaka kabisa Sonko adhulumiwe kwa namna yoyote. Tukasema kama ni kupambana naye, tutapambana naye kisiasa.
Lakini pamoja na hayo, wewe ni mtetezi wa haki za binadamu na maadili. Yale yote ambayo yanamzunguka Mheshimiwa Sonko kimaadili, unahisi ni mtu ambaye anapaswa
Na ndio njia za kisheria zikifuatwa na zikithibiti kwamba ni njia za kisheria ambazo hazikuingiliwa na watu kibinafsi na kwamba ni uamuzi huru wa makoti, basi hapo hatuna namna. Sisi ni pia ni watu wa kutii sheria. Lakini kutumiwa njama na khiana, mwanzo alimtoa yule jamaa anaitwa Shahbal ili kumpatia njia yule ndugu yetu ambaye watu wote sasa wamejua ni mradi project, ili kuweza kulinda maslahi na yale walioyatenda katika miaka 10. Alafu ujaribu kumng'oa mwingine. Sasa kila waking'oa watu wa Mombasa anakwenda kwa mwingine na wanakwenda kwa mwingine. Ndio nakwambia hawa tutawanyoa asubuhi.
Haya, wacha itakuwa ni dharau kubwa kama nitamaliza kipindi hiki kabla ya kuwapatia wananchi wa Mombasa wenyewe nafasi ya kumuuliza Hassan Omar maswali. Tupate maswali yao kutoka mjini Mombasa.
Sarai ndugu yetu, ukipata ugavana utatufanyia nini ndani ya hii Mombasa? Dhulma za kwanza kama mambo ya ujenzi utazifanyia vipi? Utatuondoleaje? Pili, mabarabara, alafu dhulma mpaka watu wa matuktuk, watu wa mabodaboda wanadhulumiwa.
Na tunataka sana sana hii gharama ya maisha imekuwa juu sana, at least ikue chini kidogo, mjue na kazi kwa vijana wetu, muwapatie kazi.
The drainage systems imefurika ama imejaa. Kwa hivyo swali langu ni utafanya aje hii kazi kaweze kuwa rahisi na wakaji wakaweze kukaa mahali salama ambapo hakuna mambo ya uchafu.
Seneta, tuanze hapo kwenye mabomba ya maji taka. Mombasa kukinyesha ni kama ambaye gharika imeingia.
Tayari kumefanywa utafiti na ripoti ambayo inasema vipi tutaweza kuimarisha drainage system yetu in terms of storm water na serikali ya Japan, na sasa kuna tayari kuna mpangilio. Sisi tu ni kutafuta hiyo pesa. Nimezungumza tayari na William Ruto nikamwambia ule ufadhili unaotakikana ni takriban bilioni 33 to 35, ambapo pesa kama hizo county hatuna. Kwa hivyo sisi either tutataka ufadhili kutoka serikali ya kitaifa ama tutataka mkopo ambao tutaweza kulipa polepole katika labda miaka 10 20. Manake ule ni mji wa pili katika Mombasa. Kwa hivyo lazima vile wanavyoweka pesa katika Mombasa kwa Nairobi Metropolitan, lazima waweke pesa kuhudumisha, kuimarisha huduma katika Mombasa. Manake ile pressure inayowekwa na hizi biashara za kiserikali ikiwemo bandari na maroli na manini, lazima kuwe na mchango maalum ambao serikali ya kitaifa itaweka katika Mombasa. Na nitakuwa na mjadala wao pia waniongeze ufadhili wangu ili kutoka rasilimali za Mombasa kama vile poti na nyingine. La pili, nimesikia ya ndugu yetu akisema juu ya dhulma, na hizo ndio dhulma sisi tunataka kukabiliana nazo. Tuache kudhulumu watu wa wafanyabiashara wadogo. Sisi ni habari ya watu wafanyabiashara wadogo. Watatu, yule mama,
Lakini kuna sheria za kufanya pia kazi katika mazingira yoyote.
kuna sheria, lakini sheria ile pia isifike kwa dhulma. Wale wanaodhulumiwa hawako katika mazingira ambayo hawafai kuwa, wanakuwa wanadhulumiwa wakiwa katika mazingira ya masoko na kadhalika. Na sisi lazima tuwafuatie fikra na afueni watu wa kufanya biashara ndogo. Na hii masala ya gharama ya maisha, tumekubaliana na wengi wale tunawania nao kwamba nitamuuliza serikali ya kitaifa kama watakuwa na uwezo wa bridge ile fiscal deficit zetu ili tuweze kuondoa kodi katika kila zinazoathiri bei ya chakula ili tuweze kupunguza chini bei ya chakula. Lakini pia tutashirikiana na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha tumekuuliza ama tumepanua mazao ya wakulima ili bei na gharama ya maisha iende chini.
Ishuke chini. Tumalizie kwa sekunde 30 manake naambia muda wetu umekatika kabisa. Mdahalo wa wagombea urais kesho, Mungu akijalia. Tumeona kinara wa Azimio amesema hatokanyaga kule, kinara wako amesema atakuweko huko. Achilia mbali siasa hizo za kuhudhuria na kutohudhuria, unatarajia nini kama kiongozi kusikia kutoka katika mjadala huo?
Mwanzo kabla lazima niliangazie kwa umbali. Raila alikuja Mombasa, akaenda Caltex na mahali kwingine. Mzee alichezesha mpira. Ruto akija anauza sera. So kwa hivyo sisi tume smoke out, tumewatoa pangoni zile siasa za Tibin Matialala kuja na siasa za sera, na definitely amekimbia siasa za sera. Anakwambia mtu fulani mwizi, na yeye anamta ndugu yake mwizi, yule mtu anamuita ndugu yake ni mwizi mkubwa. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba sisi tunategemea tunaona pale William Ruto atakariri kibinafsi ile ajenda yake na wafahamishe zaidi watu mambo ya bottom up, vipi ataimarisha masala ya afya, vipi ataleta uchumi katika ataimarisha hali zetu za kiuchumi, vipi atalipa madeni, vipi ataregesha poti kwa watu kama sisi, na vipi atajenga ile coastal economy ili tupanue GDP yetu.
Asante. Shukran sana, tunakutakia kila la heri katika uchaguzi wa Agosti 9.
Asante sana. Na mimi nawaomba watu wa Mombasa wale wanaoangalia, naomba kura yenu ili tugeuze Mombasa. Sisi ndio tuko na mpango.
Shukran sana, kila la heri mpenzi mtazamaji. Tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Tumekuwa tukizungumza na Seneta Hassan Omar ambaye anagombea ugavana katika kaunti 001 kaunti ya Mombasa kupitia chama cha UDA chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza, muungano ambao unaongozwa na William Ruto. Hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua. Mimi ni Salim Swaleh. Jumatatu ijayo panapo majaliwa ni mgeni mwingine na mazungumzo mengine kutoka hapa studio, na kutakia Kila la heri na usiku mwema. Kwa heri kutoka.